Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan imeridhia kusaini tena mkataba na DP World. Lakini cha kutufurahisha na cha kusema hongera sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kazi kubwa aliyoifanya ya kuangazia yale ambayo yalikuwa yanatia doa ule mkataba. Kama mnavyokumbuka, kweli nilikuja nilitoa mapendekezo nikasema kwa kweli tunaonekana kwenye ule mkataba kulikuwa na baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vinatia mashaka kidogo. Na moja ya vipengele ambavyo vilikuwa vinatia mashaka makubwa ni vipengele vya muda, kwa maana mkataba ulikuwa unaonekana mwanzoni ulikuwa hauna muda. Lakini kwa kweli inaonekana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali sikivu, serikali ambayo CCM sisi tunajivunia, wana CCM tunajivunia kwa sababu maoni yote ya wadau wote ambao yalikuwa yamependekezwa na baadhi ya watu wengi ambao walikuwa wanaupinga ule mkataba au wanausemea ule mkataba kwa namna moja au nyingine, na ieleweke kwamba hakuna hata mtu mmoja alikuwa anaukataa uwekezaji. Kilichokuwa kinaonekana tatizo ni yale masharti ya ndani ya mkataba, ambao kiukweli ni kwamba serikali ya CCM kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwasikiliza maoni ya wananchi wote, wana CCM na wasio wana CCM, imeenda imekaa chini na wa DP World, imekaa na wadau wote na kuhakikisha kwamba mkataba unakuja, mkataba ambao sasa unaonekana ni mkataba salama. Ni mkataba unaozungumzia muda, mkataba unaozungumzia muda wa miaka 30. Na hauzungumzii muda wa miaka 30 tu, unazungumzia miaka 30 lakini wenye review, maana yake kila baada ya miaka 5 wata review, wataangalia kama hilo swala ambalo walikubaliana yanaenda vizuri. Reviewing process kwenye mikataba yote ya kimataifa ni process nzuri, kwa sababu hiyo inakupa nafasi ya wale watekelezaji kuangalia mapungufu ili waweze kuyajazia, na kama kuna jambo la kuongezea inaweza kuongezewa, kama kuna jambo la kuridhiana wanaweza kuridhiana wakati ule mkataba unaenda. Lakini jambo la pili ambalo limekuja kwenye mkataba ambalo lilikuwa halipo huko mwanzoni ni ukomo wa ule mkataba, kwamba hakuna, kulikuwa inatia wasiwasi kwamba mkataba huu hauna ukomo. Sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonekana ina uwezo wa kuvunja ule mkataba muda wote, time T, kwa maana ya maridhiano yaliyokuja juzi kwamba DP World mahali yote ambapo tutaona kwamba hatujaridhika na utendaji wa DP World kwa mujibu wa mkataba huu ambao umesainiwa Jumapili mbele ya wadau wote, mbele ya viongozi wa dini ambao walikuwa wengi walikuwa wanaupinga, mbele ya wadau wote wafanyabiashara mbalimbali waliokwenda pale kwenye kutia saini. Mliona moja ya vitu ambavyo vimekuwa msingi hapa ni kwamba tuna uwezo wa kuvunja ule mkataba, na hiyo katika international law na katika international politics wanasema ni muhimu sana. Sovereignty yetu haijawa hampered. Na nikisema sovereignty nasema uhuru wetu, kwamba sisi sovereignty yetu imebaki salama, kwamba sisi anytime tukitaka kuachana nao tutaachana nao na bila adha yote, bila masharti yote, endapo sisi tutaona kwamba haifai. Hicho kilikuwa hakipo kwenye ule mkataba. Lakini la pili, la tatu naweza kusema ni lile la wafanyakazi. Nilivyokuwa na ule mkataba umelinda interest ya wafanyakazi wa bandari. Interest zao zimelindwa, na hilo lilikuwa ni ukakasi, kwa sababu unajua unaposikia mwekezaji anaingia, mwekezaji anaweza akaja na wafanyakazi wake kutoka nchi yote na akaja kuajiri. Na mmeona miaka ya nyuma tumekuwa na kwenye baadhi ya wawekezaji wamekuwa na swala hilo. Lakini hili la kwetu sasa, wafanyakazi wetu wana uhuru wa kuomba ajira DP World. Kwenye international labor law hiyo ni nzuri sana, kwa maana at some point wanaweza kutaka, akitaka kubaki TPA anaweza kubaki TPA, akitaka kuajiriwa na DP World ataajiriwa na DP World. Lakini moja ya vitu ambavyo hii itatengeneza wafanyakazi ambao wanajituma zaidi, kwa sababu unajua unapotaka kuajiriwa na international company kama DP World lazima uonekane kwamba unaweza kufanya kazi. Kama mnakumbuka mara mwisho tulizungumzia swala la Kilemba, nikawa nimesema tunafaidika nini kama Tanzania. Mmeona kabisa kwenye mkataba huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan tunaenda kupata asilimia 60 ya kinacho mapato. Asilimia 60 kwa mapato, kwa maana threshold yetu inakuwa 60%, wao wanabaki na 40%, wanafanya operate, wataondoa operation costs zao, mwisho wa siku tutabaki na asilimia 60. Asilimia 60 sio hela ndogo. Naamini kwa operations zetu za bandari ambazo sasa tunaenda kuziboresha, tunaenda kuongeza kipato kwa maana ya Rwanda, Burundi, Uganda, hizi landlocked countries zote zitaanza kututumia vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mizigo inakwenda fast track. Lakini niwaeleze tu wa Tanzania na niwaeleze vijana wa Kitanzania kwamba hii opportunity ya DP World kuingia ni opportunity kubwa kwenu wa Tanzania, kwamba mnaweza kuenda kuestablish makampuni ya clearing and forwarding hata nchini South Africa. Ni kwa sababu watu wengi hawajui. Mimi nimewahi kuagiza mizigo South Africa, ninajua kwamba South Africa wana embargoes, wana embargoes kwenye mizigo.
Wana restrictions kwenye mizigo, wana quotas kwenye mizigo. Kwa hiyo ushushaji wa mzigo pale South Africa, Durban na Johannesburg ni very slow, unaenda polepole sana. Lakini kijana wa Kitanzania leo anaweza kwenda kufungua ofisi pale ya clearing pale South Africa. Mizigo ya South Africa ikaja ikatua Dar es Salaam, wakaclear, wakaendesha kwa road carriage kuipeleka South Africa. Inaweza kuwa nafuu zaidi na inaweza kuwaletea kipato wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wangu wa Kitanzania, vijana wa Kitanzania, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuangalia the other opportunity inayotokana na DP World kuharakisha wa mizigo kupatikana. Ni wakati wa kuangalia ni nini tunaweza tukafanya kwa kushirikiana na DP World. Kwa hiyo hii ni opportunity imefunguliwa sio tu ya ajira kwa upande wa pale wa wanabandari, lakini ni ajira pia kwa vijana ambao watakuwa wamejipanga zaidi kwa ajili ya kufacilitate kazi ambazo mtambuka zinatokana na DP World. Lakini mwisho wa siku tunazungumzia kipato kwa Tanzania. Tunazungumzia kipato kwa maana TRA watakusanya, tunazungumzia kipato hichi kitakapopatikana, nchi yetu itaendelea kuboreshwa. Mmeona kazi kubwa anayofanya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa barabara, anafanya kazi kubwa kwenye ujenzi wa miundombinu za mashule, miundombinu za mahospitali. Hizi zote zinahitaji fedha. Lakini sasa tunaenda kupata pesa ya kigeni ya kisasa. Yale maoni yangu niliyoyatoa, niliyatoa kwa kufikiri, kwa kwanza kwa kuzingatia yale ambayo nilikuwa nimeyaona nje na ndani ya chama chetu. Kwa sababu pamoja na mambo mengine tunatafakari nchi hii kwa undani zaidi. Sasa mimi napenda niseme kwamba ule utofauti niliokuwa nimeuona, nashukuru sana Chama cha Mapinduzi yamefanyia kazi tofauti zote. Yale ambayo nilikuwa nimeyaona ambayo ilikuwa imekaa tofauti, ninashukuru yamefanyia kazi pasipo mimi kupata athari yoyote. Sio kwamba nilipata athari kwa sababu nilikuwa nimekaa mrengo tofauti kidogo kwenye swala hili. Na huu mrengo haukuathiri UCCM wangu wala haujaathiri UCCM wangu. Maana yake mimi bado ni mwana Chama cha Mapinduzi ambaye nilikuwa nakitakia chama changu mema, na ninashukuru kwamba chama changu kimeona hilo na limefanyia kazi mapendekezo yote ya wananchi wote, na pamoja na sisi wana CCM baadhi ambao tulikuwa tumeshauri tofauti na yale ambayo tulikuwa tumeona. Kwa hiyo maana yake Chama cha Mapinduzi ni sikivu na hakisikizi tu maoni ya wale wa nje, pia wanasikiza maoni ya ndani, na hii inatupa faraja kwamba tuna mahali pa kusemea, hata kama tunatumia vyombo vya habari, hata kama lakini tunasemea pasipo kuathirika kwa namna yote ile.